Na nimeshaambiwa natakiwa niwanyooshe kwa kadri inavyowezekana. Vyo vyote mnatakiwa muamke mkatafute hela.
Mambo vipi na karibu tena kwa mara nyingine tena. Leo nataka nikuonyeshe video utakaomuona Chief GodLove alivyokutana na bilionea Saidi Lugumi, kuoneshana magari, mandinga na vitu kama hivyo. Alafu uone ukaribu uliopo kati ya Chief GodLove pamoja na bilionea Saidi Lugumi. Sitaongea maneno mengi sana, nitakuachia video hapa uweze kuwaona jinsi walivyokuwa wanafanya, walivyokutana Chief GodLove pamoja na bilionea Saidi Lugumi. Lakini cha kukukumbusha ni kitu kimoja tu kwamba kwenye hii video ambayo unaenda kuitazama hapa, naomba tu nikuweke wazi kwamba ni video ambayo sio imechukuliwa leo, ni video ya almost mwaka 2024 hivi. For the first time Chief GodLove anakutana na bilionea Saidi Lugumi. So vitu vilikuwaje, mambo yalikuwaje, lile vibe lao na vitu kama hivyo, vyote utaweza kuviona kupitia hii video ambayo mimi nataka nikuachie hapa. Lakini point ya msingi ni kwamba cha kufanya ni kitu kimoja tu. Kabla sijakuachia hii video, tumia sekunde moja tu kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa ukitazama katika hii video, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ili video zifuatazo wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Kwa hiyo hakikisha tu kabla hujaendelea umelibonyeza neno lililoandikwa subscribe and then tunaendelea kutazama hii video. Mimi naitwa Gabi Official, naomba enjoy hii video, alafu utakuja kuniachia maoni yako kwamba mpaka sasa hivi baada ya kuunganisha dots umepata majibu gani juu ya kilichopo, juu ya uhalisia na ukweli wa kile ambacho kimekuwa kikisemwa juu ya Chief GodLove na magari yake ambayo anamiliki leo hii hapa hivi. Sitaki kuzungumza mengi sana, hebu enjoy hii video alafu then utakuja kuniachia comment yako.
Jamani, na nimetoka sawa, mnajua nina hela, lakini mimi pia huwa napewaga hela na huwa sikatai. Hizi hapa nimetoka kupewa hapa na mzee. Hizi kwa ajili ya kwenda tu leo huko. Sinywi pombe, ila pombe zitabwagwa leo huko kwenye baa zenu hizo. Yaani kama huko kwenye baa ambao unajua kabisa ni most expensive bar, basi jua Chief GodLove anakuja hapa. Na tunakuja kunyoosha kwa hisani ya mzee. Kanituma akasema nenda kawanyooshe. Mzee, watoto wa mjini.
Wawashe. Wawashe.
Hapa gere mzee.
Twende. Chief GodLove, Hela nyingi.
Mtoto mdogo.
Hela nyingi. Chief GodLove. Na mwaka huu hii ya mwaka huu hii. Mzee. Gari zinakaa kwenye baridi.
Kwenye baridi.
Hata chuma hii hapa ya mwaka huu. Hapa ni gari imeharibu uchafu watu.
Hapa watu wanavimbia huko nje.
Watu wanavimba.
Kwanza gari zinakula AC.
Chief GodLove, Hela nyingi.
Mtoto mdogo. Hapo umenimotivate.
Bado hapa njoo hapa. Fedha. Unaona hiyo beli?
Hii chuma. 330. Chene tu nipende magari lakini
Bwana nichukue siku moja nipeleke kwenu Mbeya huko.
mzee, kwanza ule mji ule naona wananipigia pigia simu wanasema wanataka wanipe jimbo lile. Sasa kwa nguvu nilizonazo sasa hivi naona lile jimbo ngoja nichukue.
Unalichukua? Chukua msaidie Mama Samia bwana.
Bwana. Galai. Maana. Hapo kuna gari yetu moja leo nimekutana nayo jimbo.
Gari gani?
Ilikuwa V8 nyeupe. Hii.
Temba mdogo wangu. Huyo nimetoa gari zingine hapa nimepeleka pale kwenye nyumba yangu pale.
Okay.
Lakini Jumatatu tazirudisha.
Bana, niko kwa mzee hapa. Mzee aliniita leo akaniambia, Chief, njoo nyumbani. Nakubali sana video zako TikTok naziangalia kila siku. Wajisemee mwenyewe mzee huo.
Napenda. Napenda unavyoposti, napenda unavyohamasisha vijana. Naendelea hivyo hivyo. Wataamka tu.
Siwezi kuacha, mimi nitawanyoosha.
Wataamka yani.
Na nimeshaambiwa natakiwa niwanyooshe kwa kadri inavyowezekana. Vyo vyote mnatakiwa muamke mkatafute hela. Hizi gari ziko Tanzania na hapa sio showroom. Hapa ni nyumbani. Sasa si matajiri wenu si hao matakataka si huko. Funga kazi. Hatuongei tena. Bala hizi gari zinaniuma. Bala. Ngoja nikaze msuli. Na mimi kadri ninavyoendelea kukua, nikue hivi. Nianzie pabaya mzee au unasemaje?
Unayavuta tena vizuri tu. Si unatafuta. Mbaya kuto kukata tamaa mwanangu. Na mimi naamini wewe askari ukate tamaa.
Katika historia niliyoisoma ya mzee, mimi binafsi nilianza kusoma kuifuatilia. Kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha. Nimesoma kama mzee ametoka Mwanza akiwa hana chochote.
Kabisa.
Kafika mjini akaanza kushushine. Ni kweli?
Ndio.
Nimeingia nika Google nikasema who is Lugumi? Nikaangalia nikaanza kusoma mafaili nikasema ii. Sasa leo ndo nimekuja kujihakikishia mzee anaishi bana. Unajua kuna muda unatakiwa ukubali. Mimi mzee nimenyosha mikono, nimenyosha mikono.
Muda wote mdogo wangu, muda wote njoo, muda wote.
Nimenyosha mikono, nimenyosha mikono.
Wapeleke, usiwasimamishe.
Hawa wanaenda kukopa. Nyie. Mimi nilivyonyoshwa huku nakuja hasira zangu zote nakuja kumalizia kwenu. Hebu waonyeshe kule. Unajua hamna kitu kizuri kama ukaitwa dina alafu na wewe ukaja vizuri. Yaani usije kinyonge. Sasa shida tunashindwa kuwaita, utakuja na bajaji utaharibu. Unaitwa sehemu njoo, una nauli, unaanza kuomba nauli kwenye simu.
Kwanza mimi mwanangu umenifurahisha sana. Umekuja na vyuma vitatu, alafu vyote panda.
Sana. Mimi mwenyewe napenda maisha kama haya. Kwa sababu leo tulivyokaa, tulivyoongea, nimeanza kujiona kabisa kwamba mbona kama wewe mimi ni wewe.
Mwanangu unafika?
Sasa mpaka hapa nadhani sasa utakuwa umeweza kuunganisha dots na kupata ukweli juu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa juu ya Chief GodLove na magari yake na utajiri wake ambao mwamba amekuwa akitamba nao. Sitaki kusema kwamba haya ni magari ambayo amepewa na bilionea Saidi Lugumi, lakini hebu tuambie kwa jinsi ulivyotazama hii video na kuunganisha dots na kile ambacho kinatokea sasa hivi Chief GodLove ama anatuonyesha ukweli, unadhani ni upi? Je, yale ni magari ya Chief GodLove au unadhani kwamba kuna namna hapa hivi huyu bilionea atakuwa labda akaweza kuweka mkono wake kwenye hiki ambacho Chief GodLove amekuwa akitushow? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentishe sana, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video ambazo zinafuata.